Simba haihitaji watu wengi, watu wawili watatu, kwa wengi wasizidi watatu, bado naona kikosi imara.
Unaona kwenye position gani sasa inabidi waongeze hao wachezaji watatu ambao umewataja?
To me they need a striker, a clinical finisher ambaye umeona alichokifanya Boko, eh?
Naam.
Sasa kama kitakuwa na consistency, somebody of that habit akipatikana kwenye team, then ana kwa sababu wa kutumia nafasi zinazotengenezwa, akitengenezwa nafasi moja mbili anafunga, watu wakidelay anafunga. They need somebody wa hivyo, lakini wanahitaji kuongeza nguvu kwenye eneo la kiungo pia. Anaweza ku run out box to box, aka assist, akaja akazuia, akaenda kupokonya mipira kati, akasogeza mashambulizi. Then is somebody of that kind, labda na winga mmoja, it's okay.
Shukrani. Kwa nafasi ya goalkeeping umeridhika?
Goalkeeper Simba si yupo tu anaumwa, aje hatakuja. Goalkeeper Simba ni Aishi Manula, ataumwa, anapona.
Umemaliza hivyo.
Goalkeeper Simba ni Aishi Manula, Simba na timu ya taifa.
Kwa nafasi ya Lucky,
Simba na timu ya taifa goalkeeper
Goalkeeper ni Aishi Manula
kwa nafasi ya Lucky umeridhika naye?
kama msaidizi is doing better.
kama msaidizi.
Yes, kwani goalkeeper namba moja Simba wewe umjui?
We bold it.
Kama msaidizi.
Tumeibold it. Juzi ulisema Ahmed Ally na Machinga mkipewa nafasi huwa muicheze. Unaweza kumwambia nini kuelekea kesho, lakini pia hamasa zake kwa sababu Mbagala waliwahi kumtishia wakamwambia tutakuwa na vitu vingine.
Ahmed ni strategist. Unaona, eh? Tena is doing, yani kuna wakati anani surprise hata mimi. Nilikuwa najua anaweza kufanya vizuri, lakini kuna wakati naona kwamba anazidisha vile nilivyokuwa nafikiria. Ingawa kuna wakati anakwenda nje sana, kwa sababu unajua wasemaji wetu, kuna wakati unatamani mtu kwamba hizi teams zingeanzisha vitengo vya comedians labda. Wakawa watu wanafanya comedy.
Wana comedy ndani yake.
Kwa sababu sometimes ni watu ambao ni professionals, ni watu ambao wako kwenye tasnia, wana weledi. You need to get something ambayo ni quite different na watu ambao hawakusoma kabisa. Lakini wanaamua tu wenyewe. Wanaamua kwa sababu kuna wakati wanafanya vitu then unakaa sehemu unasema yes, vijana wanafanya sawa sawa. Wangeendelea hivi, Ali is doing better, Ahmed is doing better. Lakini kuna wakati unaamua tu kujichetua wakatuletea vitu vya mtaani ambavyo unaona, ah, what's this? Kwa hiyo Ahmed anakwenda, is doing better kwangu mimi. Na unajua dunia imebadilika, iko kwenye internet, teknolojia, mitandao, trends, na anakwenda na trends, alafu kuna wakati anasimama kwenye mistari. So I wish all the best yeye, Ali and the rest.
Shukrani sana.
Poa.